Mungu tumemaliza mechi salama, tumeshinda goli 2.
Ndio.
Tunaangalia mechi inayofuatia tarehe 9. Kichwa cha yani kichwa kina akili kama cha Eris. Uliza.
Kwa nini Hersi sasa akasema ni Taifa Stars lakini?
Endelea. Mapenzi kuna muda mwingine lazima nagusia huku.
Kuna wakati unaanza interview ulisema goli la pili ambalo limekufurahisha zaidi. Kwa nini?
Sana la kapteni. Yaani nimefurahi goli zuri.
Kwa nini?
Magoli yote bora, lakini goli la pili limenifurahisha. Ndio maana goli la pili limefurahisha, watu wengi wamefurahi.
Sababu ni zipi sasa wewe kufurahi?
Hamna, yaani tumefurahi yani.
Au ndo tunafungua kodi?
Ndio tunafungua kodi hizo.
Kodi gani hizo?
Kodi 12.
Tuambie leo mmeshinda goli 2-0. Mchezo unafuata ni tarehe 6. Itakuwa ni mchezo wa aina gani kwa Taifa Stars, lakini tutegemee nini kikubwa zaidi kwao?
Sema tumeshinda. Sema nimeshinda na maana mimi. Wewe sio Mtanzania?
Tumeshinda, yes of course.
Au wewe ni dose dose?
Mimi nimetolewa sina benchi kwa sababu nimeshangilia.
Tunashukuru Mungu tumeshinda goli 2. Tumeanza vizuri mashindano. Mechi inayofuatia ni tarehe 9. Ni mechi tarehe 9, tarehe 9.
Tarehe 6, 6. Sio 6.
Tarehe 6 tunacheza
Tarehe 6 na Madagascar, sio Mauritania.
Yes.
na Mauritania, tunacheza Jumatano hapa.
Na Mauritania tunakuja hapa tunamla kichwa, tunaangalia mechi zinazofuata.
Matumaini ya kuendelea na safari au kuchukua ubingwa pengine ni makubwa zaidi kwa matokeo ya leo.
Bado mashindano magumu, kuna mechi nyingine ziko mbele yetu ambao ni wazuri, lakini tumeanza vizuri. Uje mtu ambaye anaanza vizuri, anapata faida kubwa kwa sababu anajipa confidence, lakini tungepoteza hii mechi, tungetoa draw, lakini
Sawa. Licha ya mechi leo ilikuwa pia ni uzinduzi. Kipi hasa kimekuvutia katika uzinduzi huu, ikiwa ni mara ya kwanza michuano hii ya CHAN kufanyika katika ardhi ya Tanzania na sisi kupewa hadhi na heshima ya mechi ya ufunguzi kufanyika hapa nyumbani kwetu?
Yani kwanza tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama cha mpira. Yani mimi mwenyewe ndo mara yangu ya kwanza kushuhudia CHAN kwa macho yangu hivi. Na imani kwa sababu asilimia kubwa yani
Awali mlikuwa mnazitazama kwenye television Cameroon, Ivory Coast, Misri, Morocco.
sana kwenye Ivory Coast, Morocco, lakini leo kwa macho, yani leo tumeshuhudia ufunguzi wa CHAN unafanyika Tanzania na 2027 AFCON nayo ni hapa. Kwa hiyo yani ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yani kusema ukweli, yani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, vitu vingi sana vimefanyika ambavyo yani si ni furaha ni kubwa sana.
Kwa hiyo tunategemea kuona mechi ambazo zinafuata zitakuwa zina mvuto zaidi hata zaidi ya leo pengine.
Sawa,
Stars imeanza vizuri na watu watakuwa wengi zaidi ya hii. Lakini leo tungepoteza mechi watu wangepungua.
Nyuma tulikuwa tunabeza sana kwamba Stars timu ambayo hauwezi ukaiamini. Lakini sasa hivi kama inaita matumaini kwa Watanzania wengi.
Matumaini yapo. Yani sisi, yani matumaini yapo. Tuwape yani hao makocha hawa wanatufikisha mbali. Tuwaamini. Sasa hivi mpira ni kumwamini kocha. Tumeshachukua makocha kibao wa kizungu, hawajatufikisha popote. Umeona? Lakini sasa hivi tuwaamini hawa hawa. Yani hawa wazuri, tuwaamini makocha la wazawa kina Mgunda, Hemed Morocco, Julio, hawa hawa watupeleke, tutafika mbali.
benchi la ufundi la wazawa. Ndio. Na kipi ambacho umeona kimeimarika katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika mchezo wa leo dhidi ya Burkina Faso?
Timu inacheza kitimu. Yaani inacheza kitimu kabisa. Pasi inatoka kwa Faisali, inaenda kwa Nado, pasi inatoka kwa Nado inaenda kwa Shabalala, Shabalala anapiga pasi anampa Kagoma. Yaani teamwork. Yaani timu inacheza kitimu yani vizuri kabisa. Muunganiko upo. Makosa madogo madogo hapo kwenye mpira, hata Burkina Faso wazuri. Yaani Burkina Faso kwa jina lake ni timu kubwa sana Afrika. Unapozungumzia Burkina Faso unazungumzia timu moja kubwa. Kwa hiyo yani tuwape heshima Burkina Faso,